Kuna kingine ambacho kimejitokeza, kosa linafanyika, ukitazama Mkude pamoja na Mkude ni Mkude, yes, ni Mkude pamoja na Kanuti Sadio wanategeana mpira, hatimaye inamlazimu sasa Onyango tunasema kufia timu.
Kanuti.
Unajua ile kadi ya njano amepata kwa timu, kwa sababu mtu kama Adebayo akikuacha hatua mbili inakuwa changamoto. Salama binti Ngale mwanangu sana, mtani wangu, Simba Sports Club wamefanikiwa kumalizana na kibarua hiki.
Yeah.
Kinachofuata wanasubiri draw ya siku ya Jumanne tarehe 5, makao makuu ya CAF kule Misri, kuweza kujua nani ambaye watakutana naye kwenye hatua inayofuata. Nini ambacho umekiona ambacho Simba wanatakiwa kukibadilisha, lakini pia pengine ukigusia kidogo na possible opponents wa Simba Sports Club kwenye hatua inayofuata, kwa sababu maliza nafasi ya pili, kwa maana yake automatically watakutana na kinara wa kwenye makundi mengine kwenye hatua inayofuata.
Tukianza na mchezo wenyewe lakini na safari ya Simba. Simba safari hii amekuwa na changamoto kubwa katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo la kushambulia. Tunafahamu kwamba washambuliaji wa Simba si kwenye ligi kuu wala si kwenye mashindano haya. Namaanisha wale namba 9 kwa maana ya John Raphael Bocco, Meddie Kagere, lakini pia hata Mugalu. Kwa nyakati tofauti tofauti wamekuwa na changamoto tofauti tofauti ikiwemo majeraha, lakini pia kuzitafuta hizo fomu zao ambazo zilikuwa zimepotea ama namna ya kujiamini. Kwa hiyo eneo ambalo wanatakiwa kuwa makini sana, lakini eneo la kiulinzi pia kukumbushana makosa au madhaifu ambayo waliyofanya mara kadhaa, pengine wao kuadhibiwa mara kwa mara kwa mechi hizi za kimataifa. Kwa hiyo hayo ni maeneo mawili ambayo Simba anatakiwa kuwatazama sana katika hatua inayofuata. Hali ambayo inaifanya Simba ipitie katika kipindi kigumu cha kupata hiyo nafasi ama kutengeneza nafasi kuifanya kuwa magoli. Kwa hiyo engo ya kwanza ni hiyo, kwa sababu kwenye umiliki wa mpira Simba amekuwa sawa, kwenye kutumia mpira iliyokufa Simba ameonyesha udhaifu. Kwa hiyo pressure imekuwa kubwa na hali ambayo inapelekea sasa kila mmoja kuamini kwamba anaweza kufanya kitu fulani kwa ajili ya timu yangu, kitu ambacho inawafanya kuchelewa kwa safari yao Kanani ambayo anaitafuta. Kuhusiana na Bernard Morrison, ni mchezaji ambaye mpira wake akiwa anamiliki yeye asilimia 65 mpira ni wa hatari, lakini mpaka yeye atakavyokuwa ameamua. Tumeona mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Kwa hiyo kuna muda unaamini unahitaji mtu ambaye atakuwa serious kazini, anahitaji kufanya kitu fulani, na especially katika mechi kama ya kimaamuzi. Kwa hiyo unamwangalia mtu kama Peter Banda, lakini kama unahitaji mtu ambaye anaweza kukupa kazi mbili kwa wakati mmoja, yani ukija kwenye swala la kutumia nguvu, kuongeza katika eneo la kiulinzi, Kibu amekuwa na huo uwezo, amekuwa na pace, lakini pia kwenye kufanya maamuzi hajawa mzuri sana. Kwa hiyo bado nitaopt hao watu wawili, lakini kwa nyakati tofauti, kwa dakika tofauti, kwa sababu ya huo uhitaji. Lakini kuhusiana na Meddie Kagere, bado Chris ameonyesha kitu licha ya kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya Meddie na Chris. Kwa hiyo kwenye kufanya pressing Meddie yuko vizuri sana, ni kwenda kukimbia, kukimbiza mpira, ila kugari na connect na viungo kuna hiyo changamoto, kitu ambacho Chris amekuwa anamudu kufanya hivyo.
Akifanya vizuri.